Kwa mujibu wa utaratibu mpya wa malipo ya maduhuri yote mahakamani yanapaswa kulipwa katika benki ya NMB. Pamoja na hiyo nia nzuri ya serikali, utaratibu huu umegeuka kuwa kero kwa wananchi wa vijijini ambako hakuna huduma za kibenki. Je, serikali inatoa kauli gani? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Katiba na Sheria.
Sabrina Sungura, naomba swali namba 181 lijibiwe.
Inatoka Kigoma. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu. You are right.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria naomba kujibu swali la Mheshimiwa Sabrina Hamza Sungura, mbunge, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli mahakama imeanza kukusanya maduhuli kwa njia ya kulipia kupitia benki. Lengo ni kupunguza malalamiko mbalimbali ya wateja hususan yanayohusiana na rushwa, lakini pia kudhibiti upotevu wa fedha na kuongeza maduhuli ya serikali. Mheshimiwa Spika, mahakama iliamua kutumia benki ya NMB kwa sababu ndio benki hivi sasa yenye mtandao mpana zaidi wa matawi kwenye wilaya zote nchini. Kwa kuwa ni takriban miezi miwili tu tangu mfumo huu wa kulipia ada umeanza kutumika kwenye maeneo hayo, Mahakama ya Tanzania inaendelea kufanyia tathmini changamoto zinazojitokeza katika utekelezaji wa utaratibu huu wa malipo, na kadri matatizo ya mfumo huu yanavyobainika na hususan zile ambazo ni kero kwa wananchi wanaokusudiwa kutengeneza utaratibu wa kuja, tutatengeneza utaratibu wa kuja na kutengeneza mapendekezo ya kuboresha mfumo huo. Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya kutambua utaratibu wa kufanya malipo kupitia benki imekuwa ni usumbufu kwa baadhi ya wananchi kama alivyoeleza Mheshimiwa mbunge, na haswa wale ambao huduma za mahakama zinapatikana kwenye sehemu ambazo hakuna huduma za kibenki za NMB. Hivi sasa tayari tathmini imeshaanza ya kuboresha mfumo wa malipo kwa kutumia mitandao ya simu, na kwa kuzingatia hilo, mahakama ina lengo la kupanua wigo wa kufanya malipo kwa kutumia njia mbalimbali za kielektroniki, ambapo mhusika ataweza kufanya malipo mahali popote alipo.
Asante Mheshimiwa Mkosamali, maswali ya nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Swali la kwanza, nitaka kujua kwamba kwa kuwa swala hili limeonekana ni usumbufu, mtu shilingi 1500 kwenda benki, shilingi 2000 kwenda benki ni usumbufu. Kwa nini utaratibu wa zamani usiendelee mkiwa mnaendelea na huo, yani vifanyike vyote viwili kwa pamoja, kwa sababu tayari ni kero sasa. Pili, huu utaratibu wa kutumia mitandao ya simu na vitu vingine utakamilika lini? Kwa sababu ni jambo ambalo ni jepesi. Sasa hivi malipo kupitia simu ni jambo ambalo linafanywa na taasisi nyingi, wala halihitaji tathmini za muda mrefu. Itachukua muda gani kwa mahakama kuanza jambo hili?
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria naomba kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Mkosamali Felix kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba huu utaratibu wa kulipa kupitia benki lengo lilikuwa ni kupunguza adha iliyokuwa inapatikana na upotevu wa maduhuli ya serikali. Sasa Mheshimiwa Spika, kwa sasa hivi kwa sababu imeanza kama miezi miwili tu iliyopita, kuna baadhi ya maeneo ambayo NMB kama haipo na huo utaratibu uongozi wa mahakama umeamua usianze kwanza. Kwa hiyo imelenga kwenda kwenye maeneo ambayo kuna matawi ya NMB. Lakini hata hivyo nakubaliana na Mheshimiwa Mkosamali moja kwa moja kwamba hata pale ambapo kuna tawi la NMB kwenda mahakamani kupata ada ya shilingi 1500 au 2000, alafu unatoka kwenda kwenye tawi la NMB kulipa, alafu unarudi tena, nayo imekuwa ni kero. Kwa hiyo kimsingi hii utaratibu wa electronic payments, Mheshimiwa Spika, ambao tuupitisha kwenye bunge hapa kwenye bunge lililopita, ndio utaratibu tunaofikiria kwenda nao sasa hivi, ni kuainisha mtandao pamoja na benki na mahakama na maeneo mbalimbali, ili ukifika kwenye simu uklik upate malipo ya mahakama uweze kulipia. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tumekubaliana kwamba utaratibu huu ufanyiwe kazi na kwa msingi nadhani utafanyika haraka iwezekanavyo.
Mheshimiwa Diana Shilolo.